Vipi kwema ulikotoka huko?
Sio kwema kabisa.
Wa vipi mbona kama ongei hivi?
Wewe acha tu yani. Wamerudi tena mwanangu.
Wakina nani tena?
Yale majanga mwanangu yameanza tena na upya.
Du. Kwa hiyo maanisha ile kitu haifanyi kazi au?
Huwezi ukaamini yani nakwambia. Nimekaa nyumbani hivi. Makelele ndio yasikia. Naitwa yani sauti nasikia ndani nasikia nje. Ikabidi nikimbie. Sasa leo nikuta ni kubwa zaidi. Huwezi ukaamini. Si nimekutana na pacha yangu.
Pachako.
Kama mimi nilivyo complete yani tume. Oya. Sio mchezo, yani ya safarini makubwa.
Du.
Basi poa, mimi ngoja niende mwanangu.
Poa poa mwanangu, tutakamatana.
Haina noma, mimi najua mimi na tutakamatana baadaye.
Kule nitapanda.
Haya poa.
Poa. Poa vipi? Oh. Vipi? Jamaa amechanganyikiwa nini? Da.
Biashara yenyewe ndo kibabe kama hivi, jua kali nini.
Sema nini ndugu yangu?
Yeah.
Yaani mimi nimekuja hapa na changamoto kubwa sana ambayo napitia.
Ni changamoto gani?
Sasa unapafahamu nyumbani pale?
Ya nyumbani nakufahamu, kwani sikufahamu kwa hapo tena.
Yaani unaweza ukaamini kuna mauzauza ya pale ya kutisha yani.
Mauzauza?
Ndio yani da kila kukicha majanga tu yani pale. Mizimu sio mizimu. Yaani vitu havieleweki eleweki kabisa. Kwanza leo niliyokutana nayo ni makubwa sana yani.
Sasa mauzauza nyumbani kama pale. Sasa pale nyumbani mauzauza yatoke wapi? Kama sio bangi hizo.
Mwenyewe sielewi. Tatizo wako wewe hutaki kuniamini. Fanya siku uje nyumbani pale afu nikuache hata siku moja uone.
Hapana, mimi sidhani kama kuna mauzauza unanichanganya. Mauzauza hawezi kutokea pale nyumbani. Sawa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kama utakuwa ni bangi ambayo unatumia labda mirungi sijui nini, iache, ndio itakuwa inakuchanganya.
kaka, umewahi kuniona mimi natumia hivyo vitu? Hata kwenye historia simo.
Asema sawa, unakuta magenge yenu, unajua nyinyi vijana wengi na magenge yenu wanachanganya au na stress zingine huko.
Hamna. Yote hayo sawa. Unanisaidiaje?
Nitakusaidiaje kivipi, unaelewa? Unaelewa? Nyumbani pale mimi najua papo salama kabisa, unaelewa? Na mimi na wasiwasi wewe, kuna vitu naanza kuvitumia. Na wasiwasi na wewe, kuna vitu naanza kuvitumia. Kama kuna vitu navitumia, hebu viache.
Kule matatizo yakikukuta mtu mwingine ukimsimulia hawezi kuamini. Ndio kama wewe.
Unasikia? Sio matatizo, mimi najua mimi na wewe tumetoka utotoni pale nyumbani. Majanga yatoke wapi? Yaani majanga yatoke wapi pale nyumbani? Mauzauza yatoke wapi? Sababu kuna vitu ambavyo labda vinakuchanganya. Eh?
Da, basi bana, kama umeshindwa kuniamini, acha niangalie nifanyaje kitu kingine. Maana najaribu kujieleza, hutaki kuniamini. Sasa mimi nifanyaje?
Hapana, wewe jaribu tu unanielewa. Kukaa kutuliza akili yako vizuri. Umeelewa? Na kama ni mirungi bangi unatumia ziache. Umeelewa?
Haya bana, poa basi mimi ngoja niteremke nyumbani.
Poa, mimi bado nipo gengeni hapa. Tukutane siku nyingine.
Basi sawa.
Sawa swali.
Nyumba ya urithi naniweka matatani. Nyumba ya
Kwani ilikuwaje muda ule pale Robo? Maanake ulinikimbia pale na uliponikimbia hapo nikaingia ndani nikakukuta tena wewe. Au ushakuwa mchawi nini mwanangu?
Ndugu yangu, yalokukuta wewe na mimi ndo amenikuta hivyo hivyo. Huwezi ukaamini yani. Hapa nimetoka nakimbia, nafika hapo nje. Kwanza najikuta mimi tena nipo nje. Pacha yangu.
We.
Sawa eh? Si ndo nikatoka nakimbia nije nikufuate wewe.
Nafika nyumbani kwako nakukuta upo pale unaosha vyombo. Sawa?
Mimi huyu.
Wewe upo unaosha vyombo. Nikakuelezea matatizo yangu. Naaga ile naaga nainuka. Sawa eh? Nataka nitoke. Kugeuka tu hivi. Nashaka tena wewe mwenyewe tena unatokea getini unaingia ndani.
We.
Nikigeuka huku namuona huyu yanchana mwingine amekaa kwenye kiti. Nikiangalia hivi na wewe nakuona hivi. Ni maluelue. Ndio maana nikakimbia muda ule pale.
Kwa hiyo unamaanisha ile kinga ipigi kazi.
Kinga. Ah. Yaani ndugu yangu, story ndefu. Sijui hata nianzie wapi. Story ndefu. Ndio hivyo ilivyokuwa. Hasijui hapo tunafanyaje ndugu yangu.
Du. Kuna uwezekano wa kurudi tena kule.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria au turudi tena kwa yule mganga.
Kama vipi tunaweza tukarudi. Yangu tufanye kesho tushuke basi.
Ah ah, mimi naona twende sasa hivi. Hiyo ya kesho hapana.
Sasa hivi muda mwanangu.
Twende sasa hivi. Twende tena tusichelewe, twende.
Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi wa kulia. Nyumba ya urithi,
Umekosea sana kijana, umekosea.
Naomba nisamehe mganga.
Umekosea tena pakubwa. Sawa, umekosea tena, umeniuzi sana.
Ndio mganga. Naomba nisamehe mganga.
Nilikwambia usije ukanilaumu, tunakuelekea lazima unilaumu. Sawa, mimi nilikwambia kijana, asione mtu wala isitoke.
Ndio, naomba nisamehe mganga.
Umeshakosea kijana, hapa hamna msamaha na siwezi kukusaidia kwa sababu umeshakosea masharti. Nilikuambia.
Hapana mganga, usinifanyie.
Hapana nini, siwezi kukusaidia
Hapana mganga, kwa gharama yoyote ile naomba unisaidie mganga. Naomba unisaidie, nipo chini ya miguu yako mganga. Nateseka mimi.
kijana, umekosea tena, umeniuzi.
Ndio mganga, naelewa. Alikuwa kusudi langu mganga. Kweli.
Nitakusaidia,
Nashukuru sana. Nashukuru.
nitakusaidia,
Nashukuru mganga.
ila angalia usije ukakosea tena,
Nakuahidi sikosei tena.
ukajua labda hukuna msamaha. Nakwambia ukikosea tena kijana,
Nimekuelewa mganga, nitajitahidi.
nataka nikwambie kitu. Maswawibu unayokutana nayo wewe
Ndio mganga.
yale ni madogo sana. Anayefanya wewe uteseke ni ndugu yako.
nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi wa kulia. Nyumba ya urithi